Elimishwa, shamba limeisha, kisha unarudi kuambia mama akusongasongee au baba akusongozengee shamba, ni makosa. Nikawaambia wana nafasi ya kubadilisha maisha yao, na sisi kama walimu hapa nimejitolea. Na wanafunzi wanajua, wakati mwingi wanaingia hapa saa 12:30, sifanyi mtihani, lakini naingia kwa sababu yao. Ni kweli, mimi kuna masomo nasoma, lakini saa 12:30 hawa watoto wengi hunipata. Kama nina darasa nafunza form 4, huwa naingia pale au nafunza form 2, kwa sababu hata mimi ni mwalimu na ni lazima niingie madarasa kama nini walimu wale wengine. Hivyo nilivyofanya, na hao walimu wanajua. Nilikuja hapa nikakuta Kiswahili kiko chini, tulikuwa namba 10 nafikiri au namba 9 hapo, namba 10 tulikuwa nafikiri tumeshinda tu hesabu mwaka ule mwingine. Nikakuja mwalimu wa Kiswahili akanipa madarasa, akaniambia mwalimu nisaidie, tukasaidiana. Saa hizi tunapoongea Kiswahili si namba 8 au 9, Kiswahili ni namba 2 katika shule. Niliwaambia watoto si wajinga, si kwamba wajui Kiswahili. Utawahakikishia kwamba maisha yako mazuri. Hata hesabu ambao wanasema ni ngumu, mwalimu wa hesabu alijikaza wakaimprove kutoka 1.9 si 1.8 mpaka 3.55. Kwa hivyo wanaweza. Kwa hivyo wazazi, mruhusu watoto wenu kila siku waje shule. Mimi huwa sipendi mwanafunzi ambaye haji shule. Kama mtoto wako unajua ni mgonjwa, chukua namba ya mwalimu wa darasa, pigie simu, mwambie mtoto wako hatakuja nini. Wacha mwalimu wa darasa ajue. Na hao wanafunzi hata pia wanawaambia, hata kama tumewatuma karo, huwa nawaeleza sijawaambia muende nyumbani mkae. Kama mama hana karo, muje na nani? Naye shule, kwani akikaa nyumbani pesa zitaongezeka? Ha? Kuja na yeye, kuja kama sikuongea na Bwana Ngeno. Mweleze Bwana Ngeno nipe mpaka siku fulani. Na wewe ukitupa.